Bana Mani Mandala yupo na jezi unaweza kusema ya kibegi cha makombe, lakini mpaka hivi sasa hakuna kikombe ambacho kimefanikiwa kwenda Msimbazi. Hii inawatia unyonge.
Mpaka sasa hivi hakuna timu yoyote iliyomiliki kikombe. Yaani kati ya Simba na Yanga, hizi timu kubwa za Tanzania, hakuna timu yoyote mpaka sasa hivi iliyomiliki kikombe.
Yanga wana muungano.
Sio kombe bwana, muungano. Muungano ni sherehe za muungano. Yaani zile ni sherehe zimewekwa kwa ajili ya muungano. Tunapoongelea kombe, lazima kombe lina usajili kupitia TFF, bodi ya ligi na CAF, si ndio? Hayo ndo makombe. Haya mengine mabonanza pamoja kama sherehe hizi. Ndio maana hata Simba Sports msimu uliopita hakuna mwana Simba aliyosema timu yetu imechukua kombe lolote. Hata waandishi, vyombo vikubwa vya habari, Clouds ukisikiliza, msimu uliopita Simba hajachukua kombe lolote, lakini Simba ilichukua muungano na ngao ya jamii. Kwa nini tuna nadi kwa Simba hajachukua? Na ndio maana tunasema mpaka sasa hivi hakuna timu yoyote iliyochukua kombe lolote. Muungano sio kombe, ni sherehe za muungano. Ngao ya jamii ni ufunguzi wa ligi, Toyota Cup, Bonanza. Kwa hiyo hakuna kombe timu yote iliyochukua. Makombe ni haya mawili ambao ni kombe la FA, shirikisho la FA pamoja na ligi kuu, si ndio, ambao Simba tumetolewa na Singida. Simba tunaania kuchukua ubingwa wetu tarehe 15. Huu ubingwa sisi tunaochukua ligi kuu, na kuhakikishia Omari. Kwa sababu tukimfunga Young Africans tutakuwa tumebakia na mechi mbili mbele, si ndio? Kwa hiyo tunamfunga Yanga, tunakusanya pointi 3, tunaenda kumaliza mechi mbili hizo, tunachukua ubingwa wa ligi kuu. Yeah.
Mechi ambayo inaonekana ni kama ina mashekesheke. Asilimia za Young Africans kuleta timu ndio hizo zinahesabika, lakini pia yenyewe Simba pengine mnatamani mechi ichezwe ndio iamue ubingwa, si ndio?
Huu ni ushauri wangu kwenu nyinyi waandishi pamoja na vyombo vya habari. Msije mkaingia katika mtego wa Young Africans. Yanga anatafuta mtu wa kufa naye kama mjui. Mwenye mamlaka au mwenye mpira wake au mwenye ligi yake ni bodi ya ligi, si ndio? Sio Yanga wala sio Simba. Yanga hana haki ya kupanga tarehe, Simba hana haki ya kupanga tarehe, si ndio? Tarehe imepangwa na bodi ya ligi tarehe 15. Yaani mchezo wa Simba na Yanga unachezwa tarehe 15. Kugoma kwa Yanga sio sababu ya kugairisha mechi. Simba ilivyogoma tarehe 8 sio sababu ya kugairishwa nini mechi. Simba ilipogoma, Simba haikuomba ridhaa kwa bodi ya ligi ugairishe mechi, wala haikuomba bodi ya ligi igairishe mechi. Simba kipindi inagoma tarehe 8 ilikuwa tayari kwa lolote, iwe kupokonywa pointi 3, iwe kupokonywa pointi 15, iwe kushushwa daraja. Kwa hiyo kama Yanga watagoma, wasitegemee ridhaa kutoka bodi ya ligi kwamba watagairisha mechi, no. Yaani Yanga hawana haki ya kuwalazimisha bodi ya ligi kufanya maamuzi yoyote. Kama ataamua kugoma tarehe 15 kuto kuleta timu, wawe tayari kupokonywa pointi 15. Omar, unanisikiliza?
Mimi niko sawa sawa.
Yanga wawe tayari kupokonywa pointi 15. Kugoma kwao wao isije kawa sababu ya kulazimisha bodi ya ligi agairishe mchezo. Labda nikupe mfano rahisi. Omari, tokea yupo katika maisha yenu ya kawaida, maisha ya kifamilia. Imetokea mdogo wako kafanya kosa, halafu akuadhibiwa, akuchapwa. Sio sababu wewe ukifanya kosa usichapwe. Unanielewa Omari? Yaani usitumie kigezo hiko eti kwa nini mdogo wangu alifanya kosa hajaadhibiwa, kwa mimi uniadhibu. No. Yaani Yanga sipoleta timu wajue wazi wanapokonywa pointi 15. Waambieni Yanga hii nchi rais ni Samia Suluhu. Wafikishieni habari Yanga, waziri mkuu ni Majaliwa. Waambieni Yanga rais wa mpira Karia. Wafikishieni habari Yanga, mwenyekiti wa bodi ya ligi ni Mbuto. Dabi tarehe 15 kama hawajui kwa wakumbusheni. Na Yanga wana jukumu la kupanga tarehe ya kupanga viingilio katika peji zao. Yaani tunawapa siku mbili Yanga watangaze viingilio vya dabi. Siku hizo mbili Yanga watangaze viingilio. Yaani sio ombi, ni lazima. Yaani hili sio ombi kupanga viingilio, ni lazima kulingana na kanuni za mpira wetu wa Tanzania na vifungu vya sheria.
Kwa hiyo mnasubiri Yanga wapangie viingilio, mashabiki muone mnajiandaaje na dabi, si ndio?
Sisi hata wakipanga 50,000 sisi tunanunua tiketi she. Yaani wapange laki, sisi tunanunua tiketi. Lakini sisi tunachotaka Yanga wapange viingilio.
Mapema ikiwezekana.
Yaani haraka, sio mapema.
Haraka Yanga atangaze viingilio.
Ujiandae.
Wasipotangaza viingilio, Yanga wanatengeneza kesi nyingine mpya, new case ya kudharau bodi ya ligi. Sikilizeni, tuache kuishi kwa mazoea. Hizi Simba na Yanga ndio vilabu pekee vinasababisha bodi ya ligi wafanye makosa. Hii haki wanaitafuta Yanga, wavunjifu wa amani wa mpira wa Tanzania, Simba na Yanga. Yanga ni timu yenye roho mbaya na usuda, yani Yanga wana roho mbaya. Roho mbaya yao inakujaje ndugu yangu? Kosa bodi ya ligi wanaweza wakafanya kosa, ukaona kabisa ili kosa bodi ya ligi wamefanya kwa ajili ya kuinufaisha Simba au kwa ajili ya kuitetea Simba. Au bodi ya ligi wanaweza kufanya kosa kwa ajili ya kuitetea Yanga au kuinufaisha Yanga. Hiyo ipo wazi, inajulikana kabisa. Yaani tuache unafiki, wana michezo wa Tanzania, wana habari ya michezo, kitu mnakijua.
Inatokea.
Sio kinatokea. Bodi ya ligi inafanya makosa kwa ajili ya Simba na Yanga. Kwani Mguto hakumsikia? Mguto alikubali kosa tarehe 8, alisema kweli ili kosa. Hembu waza tuishushe Yanga daraja. Waza tuishushe Simba daraja. Kuna muda tunalazimika kufanya makosa kulingana na hivi vilabu viwili. Kwa hiyo Yanga lomba yao inakuja hapa. Wakigundua kuna favor bodi ya ligi wanaifanya au kuna favor TFF wanaifanya kwa ajili ya Simba, Yanga ndio utapokuja kuona lomba yao. Sisi Simba tukiona favor Yanga wanafanyiwa, hauwezi ukakuta uongozi wa Simba una paniki, unaleta masuala kama haya. Hii ilikuwa jambo ni simple tu. Kwani mara ya kwanza Omari dabi kugairishwa?
Sio mara ya kwanza.
Kuna msimu dabi iligairishwa na Simba ndio alikuwa na haki zote za kupewa pointi 3 kwa sababu marefa alikuwepo uwanjani, mashabiki walikuwepo, malezimeno walikuwepo. Ule msimu si unakumbuka? Simba aligoma kucheza mechi ilivyopangwa. Simba aligoma. Ulisikia tu sisi tunasema tuchezi. Hapo ndo utakuja kuigundua roho mbaya Yanga iko wapi. Yaani tafsiri sahihi, definition ile mechi iliyopita dabi ya kwanza ilivyogairishwa, ukuona kiongozi wa Simba anakuambia tuchezi, au kuona kiongozi wa Simba anakuambia tufuate kanuni, au kuona kiongozi wa Simba anakuambia tufuate sheria. Simba alinyamaza, busara ikafuatwa, dabi ikapangwa na mechi ikachezwa. Roho mbaya Yanga utaiona hapo. Wanachokisema Yanga hapo sahihi, lakini kwa nini mfanye hivyo? Ni roho mbaya. Mmeenda kasi, Yanga sio ameenda kasi. Majibu amerudi vipi huko? Yamerudije majibu?
Wamalizane na bodi ya ligi chini.
Yaani sasa mimi Omari nikakushtaki wewe mahakamani, alafu kaenda mahakamani unaambiwa mimi leo kushtaki, yani mimi hapa mbali nakushtaki, yani mimi wewe unaona shtaki, ndio nina haki ya kutetea kesi yako. Ndio Yanga alivyofanywa na bodi ya ligi na kasi. Wameenda kushtaki bodi ya ligi, wameenda kushtaki Simba, wameenda kushtaki TFF. Kasi wamewaambia nendeni hao bodi ya ligi ndio watakuwa waanze, muanze kule kule. Yanga itakuwa rudi chini, wakae chini, watengeneze propaganda, tuje tucheze dabi. Wanachokileta Yanga ni uvunjifu wa amani wa mpira. Yanga watakiwa waondoke na fikra hizo. Huo mpira wa kizamani ambao watakao wafanye wao. Bodi ya ligi kwani imefanya makosa? Hamna mtu anaokataa. Hamna mwandishi anaopinga bodi ya ligi haijafanya makosa. Kuna muda Simba na Yanga wanatumiaga busara. Bodi ya ligi walitaka Yanga tutumie busara. Unakumbuka? Tarehe 8 walikubali makosa, waliambia Yanga tutumie busara. Yanga kukubali mpaka viongozi wa serikali walikuja taifa pale kwa ajili ya kutumia nini? Busara. Yanga wamedharau mpaka viongozi wa serikali wameenda kasi. Wakasema sasa nyinyi mnafuata sheria na kanuni, na ndio maana bodi ya ligi walivyorudishia msumeno kwa wao, wakapanga tarehe. Hawana cha kukimbia. Yanga waje tarehe 15 tucheze dabi ya Simba na Yanga, epukeni mtego.
Lakini kiuhalisia unawatamani Yanga wale uwanjani, namna ambavyo timu yako ipo na ubora ambao Young Africans wako nao hivi sasa, pengine kipi unakiombea? Wasilete uchukue za mezani ama ukutane nao upambane nazo?
Kitu msokijua hapa waandishi, Simba hata iwe mbovu vipi haimuogopi Yanga. Yanga hata iwe mbovu vipi haimuogopi Simba. Kitu msokijua, ndio mechi pekee watu tunatamaniana kucheza kama mjui. Sio kweli eti Simba anamuogopa Yanga, wala sio kweli Yanga anamuogopa Simba. Huu ni ujinga tu unaoendelea katikati. Mimi Simba hata niwe mbovu vipi mimi siogopi Yanga. Hata nifunge mara 7 msimu huo mmoja, hatuiogopi sisi Yanga. Tunataka sisi tarehe 15 Yanga walete timu. Wasilete kelele, yani tunataka tarehe 15 Yanga walete timu. Sisi tunataka tumpige Yanga pale kwa Mkapa. Sisi ubingwa wa mezani utakuwa sio mzuri kwetu sisi. Tunajua msimu huu Simba bingwa kwa vyovyote vile.
Yanga akija sisi tunamfunga tunakuwa mabingwa. Wasipokuja tunachukua pointi 3 sisi mabingwa. Yaani msimu huu Simba ndio bingwa, nitaka sitake. Ila ubingwa mezani sisi hatutaki, sisi tunataka waje pale tumpige kwa Mkapa. Omar sisi tunachukuaje ubingwa mezani? Mimi Mandala mimi nichukue ubingwa mezani kweli wa nini? Aje kwa Mkapa tumkande goli 3 tuchukue ubingwa. Tutangaze ubingwa. Sisi ndio tunachokitaka. Na kama hujui ile mechi ya kule tuliocheza wapi Singida, ule ulikuwa mtego. Ule mtego she ule mtego ule, Mpanzu mbovu. Sijui nani mbovu, ule mtego she. Waje tarehe 15 afu wamuone kweli Mpanzu mbovu. Waje.
Bana Mandala, mimi nikushukuru sana.
Waje.
Fei lakini anatajwa. Kwa namna gani pengine unatamani hiki ambacho kinazungumzwa kiwe na 100%?
Waambie waje. 9 Mabululu, 10 Fei, Mpanzu, huko anacheza Kibu Denis. Yaani kule 9 kule mbele kuna Mabululu. Yaani kule mbele namba 9 she anaswalisha Mabululu, ndo she imamu kule mbele kule.
Umeenda.
Nisikilize bwana wewe. Imamu kule mbele Mabululu.
Anasubiria fungu.
Yaani yuko mbele imamu. Katikati hapa msaidizi wa imamu Fei namba 10. Pembeni una Mpanzu. Huku una Kibu Mtale yuko pale. Dakika 60 anaingia Mtale. Hiyo ndo Simba msimu ujao.
Tukutane msimu ujao.
Nashukuru mwanangu Omari.